Ndugu yetu, twende tukaangalie namna gani utakavyoweza kuwalisha kuku chotara. Na miongoni mwa changamoto kubwa ambayo wafugaji wengi wanakutana nazo ni kwamba kuku wao ni wanashindwa kukua vizuri, lakini wanakuwa wapo katika maumbo ambayo ni makubwa, yani vile vile wanakuwa wanachelewa kwenye ukuaji. Na kama anataka kwa ajili ya kwenda kutaga, basi changamoto kwenye utagaji, aidha wanachelewa kutaga au wanakuwa wanataga lakini hawatagi vizuri. Matatizo yote haya yanatokana tu na jinsi ya kuweza kuwalisha kuku wa aina chotara au kuku chotara. Sasa kuku chotara wapo aina mbalimbali. Kuna kuku kama vile wa Sasso au Kroila, kuna kuku kama wa Israeli au Malawi, aina yote hizi za kuku, aina hizi za chotara. Lakini kuna kuku kama Tanibo au Kenibo, zote hizi ni kuku jamii hiyo ya chotara. Tuweze tukaangalie kanuni gani ambazo zinatumika kwa ajili ya kulisha kuku au mambo gani ya kuzingatia unapolisha kuku. Ni vyakula gani wanavyoweza kuwalisha kuku chotara. Na huu ndio ufugaji wa kuku chotara, na hii itakuwa somo letu la leo. Karibu sana.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Yetu, kabla ya yote lazima ujue mahitaji yako ni yapi kabla hujaanza kulisha kuku wako, kwa sababu aina ya chakula utakachowalisha kuku unaweza malengo yako ukafanya mwenyewe unavyotaka. Kwa mfano, nataka kwa ajili ya kutaga, basi kuna jinsi ya kuweza kuwalisha kuku hawa, lakini kuna jinsi ya kuwalisha kwa ajili tu waweze kuuzwa kama kwa ajili ya nyama. Kwa malengo yako unataka kwa ajili ya biashara gani, ni wewe mwenyewe utakavyoweza kuamua. Leo tuende tukaangalie namna gani utakavyoweza kuwalisha kuku wa chotara, lakini kwa lengo tu kuuza kama nyama, yani uje kuuza kwa nyama. Na mara nyingi kuku kama hawa huwa wanachukua ni miezi miwili na nusu hadi miezi mitatu wanakuwa tayari kwa ajili ya kuuzwa.
Sasa ndugu yetu, kuanzia wiki ya kwanza hadi wiki ya pili, hapa unajumlisha kwamba ile siku ya kwanza unavyoita vifaranga vyako, basi utakaa navyo kwa siku 14. Katika hizi siku zote 14 hizi wanatakiwa wawe wanakula chakula aina ya starter ambayo broiler crumble. Kwa kile ni chakula fulani ambacho ni laini sana kwao, kwa sababu kile kitasaidia zaidi kwenye mmeng'enyo wao wa chakula. Unajua kifaranga kikiwa kidogo akitakiwi kupata vyakula ambavyo ni vigumu sana, kwa sababu utumbo wake na mmeng'enyo wake wa chakula huhitaji vitu ambavyo ni vigumu sana. Kwa hiyo kile chakula ni kizuri sana kwa ajili yao, na hii itasaidia sana kwa kiasi kikubwa sana katika kutengeneza, kuimarisha mfumo wao wa mmeng'enyo wa chakula. Ile kuku hawa kuanza kupenda kula na wakati huo ukiwa unawapa maji kwa wingi sana, kwa sababu kipindi kama hiki kifaranga anakunywa maji kwa kiasi kikubwa sana. Hakikisha kwenye banda lako kunakuwa na maji ya kutosha, na kiasi utakachoweza kuwapa kifaranga kwa muda kama huu huwa hatupimi chakula, wewe unawekea tu masaa 24, na ndio maana vizuri zaidi kwenye banda lako kuwe na taa. Itapelekea vifaranga kuweza kula mchana na usiku, muda wote masaa 24 vifaranga hao watakuwa wanakula. Kumbuka vifaranga vikiwa vidogo sana vinatumia muda mwingi vile kwenye kulala. Kwa hiyo wanakuwa wakishashiba kidogo wanaenda wanalala muda mrefu sana. Sasa na wanapoamka tu wanaenda kukimbilia maji na chakula. Kwa hiyo hakikisha kwenye banda lako unakuwa na chakula muda wote kipindi kama hiki. Ndugu yetu, afya ya kuku inajengwa kwa wiki mbili za mwanzoni. Kama utakosea hapa, basi afya yao itaanza kuzorota, kwa sababu magonjwa mengi baada ya wiki mbili yanaanza kuibuka.
Tutaanza kuwazoesha kuwapa grower pellets ambazo hizi utawachanganyia kidogo kwenye ile starter. Kwa hiyo utachukua kiasi kidogo kama nusu kwa nusu hivi, ili angalau waweze kuzoea hii broiler grower pellets ambazo utachanganyia pamoja na starter kwa ile wiki ya tatu. Kwa hiyo baada ya wiki, ndani ya wiki moja ukishaanza kuwazoesha hivyo, utaenda kuwabadilishia sasa moja kwa moja waanze kula hiyo grower pellets kuanzia wiki ya 4. Kwa hiyo wiki ya 4 mpaka wiki ya 8, hapa wastani wa miezi miwili. Basi hapa unaweza kuwapa sasa kuanzia hapa sasa wiki ya 9, yani kuanzia wiki ya 9 na kuendelea mpaka miezi mitatu hapo. Kwa hiyo kuku wanakuwa tayari ni wakubwa na wanafaa kwa ajili ya kuliwa, kwa ajili ya nyama kwa aina hii ya kuku. Sasa ili uweze kupata faida kuku hawa, ndugu yetu, hakikisha basi ufuge kuku hawa kwa muda mrefu zaidi. Usifuge kuku chotara kama kwa ajili ya nyama zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano na kuendelea. Uje kuuza kwa ajili ya nyama, itakuwa ni hasara kwako wewe, kwa sababu utatumia gharama kubwa, afu baadaye utakuja kuuza tayari utashakuwa umeshatumia mtaji mkubwa. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia kuku aweze kuwa na afya njema, lazima uzingatie swala la magonjwa, uweze kulizuia. Na hata tumia muda mrefu sana kuku huyo atakuwa mkubwa na ataanza kuliwa. Kwa hiyo kuku kuanzia miezi miwili na nusu hadi mitatu Tayari, jitahidi utafute soko mapema ili uweze kuwatoa, ili uweze kuwauza. Sasa ndugu yetu, kabla katika somo linalofuata, kama kuna somo hili kuna sehemu ambayo hujaielewa au una swali lolote lile au una ushauri wowote ule au tofauti na somo hili, kama una swali lolote lile kuhusiana na ufugaji wako au kuhusiana na kilimo kinakusumbua, basi unaruhusiwa kucomment hapo swali lako na sisi tutaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kadiri ya uwezo wetu, ili wewe uweze kuepukana na hizo changamoto ambazo zinakusumbua katika shughuli.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.